Naitwa Wakili Emmanuel Muga. Ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizoko chini yake, lakini pia nimewahi kuwa katika michezo, katika mpira wa miguu kama mwandishi na mhariri kwa muda wa mrefu tu huko nyuma, lakini pia nimewahi kuwa wakili wa TFF, mwanasheria mkuu wa TFF kama miaka miwili hivi huko nyuma. Na niliwahi kushiriki katika michakato ya kutoa haki nikiwa ndani ya TFF, lakini pia kuwatetea watu ambao wana matatizo na TFF. Naam, umeniuliza kuhusiana na masuala ya mpira kutopelekwa mahakamani. Kama inavyojulikana kwa wote ni kwamba chombo cha kutoa haki pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Lakini kuna vyombo vingine vimejiwekea utaratibu wao ili kurahisisha utendaji wao. Mojawapo ni mpira. Sasa katiba ya TFF, zile statutes za FIFA ambao ni chama mama hata na CAF zinasema masuala ya mpira yasipelekwe mahakamani. Ni kweli. Na kwa mfano chama cha mpira TFF kikipeleka swala lake mahakamani linahusiana uchaguzi lolote lile, huwa FIFA inajibu kwa kufungia nchi isishiriki katika mashindano yake. Kwa hiyo ni swala serious, huwa masuala ya mpira hayapelekwi mahakamani. Sasa huwa utaratibu wa kutoa haki ukoje? Kwa mfano kwenye chama cha mpira kama TFF kuna kamati. Kuna kamati ya maadili, kuna kamati ya nidhamu, kuna kamati ya hadhi za wachezaji, kuna kamati ya ligi. Hizo ni kamati, na hizo kamati zimeundwa na kanuni. Kwa hiyo kuna kanuni za maadili, kanuni za nidhamu, kanuni za hadhi ya wachezaji, kanuni za ligi na katiba ya TFF yenyewe. Kwa hiyo hizo kanuni zote ndo zinatengeneza sheria, utaratibu wa kutoa haki ndani ya chama cha mpira kama TFF. Sasa utaratibu wa kutoa haki ndani ya TFF ukoje au chama cha mpira ni kwamba swala linaanzia kwenye kamati. Kwa mfano kama ni kamati ya maadili, nimesikia juzi kulikuwa kuna mhamasishaji wa Yanga huko amefungiwa na kamati ya maadili miaka 2 na faini ya milioni 20. Maana yake swala lilianzia pale. Na huwa hizi kamati kwenye kanuni zimeandikwa kabisa kwamba mwenyekiti wa kila kamati atakuwa mwanasheria. Hata makamu wa mwenyekiti wa kamati husika ni mwanasheria. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kamati nyingi za TFF zinaongozwa na mawakili. Mawakili ndio huwa wanaongoza zile kamati. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu mawakili ndio wanaongoza kamati, watakuwa wanafanya kazi zao kama majaji au mahakimu kwa sababu wana uwezo huo. Kwa hiyo swala linaanzia kwenye kama ni la maadili linaanzia kwenye kamati ya maadili, kama ni la nidhamu linaanzia kwenye kamati ya nidhamu na kadhalika. Sasa mtu asiporidhika na maamuzi kwenye hizo kamati, anaenda kwenye kamati ya rufaa. Kuna kamati ya rufaa ya maadili na kamati ya rufaa ya nidhamu. Sasa hizo ndio vyombo vya mwisho, na ili ukate rufaa wameweka taratibu, uilete ndani ya muda fulani na ulipe pesa. Ulipe pesa kama milioni 1 hivi ili upate haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Wameweka, watu wanalalamika kwamba kuna watu nyuma huko walikuwa wanasema kwamba hizo hela ni nyingi, wanajaribu kuziba nafasi za watu kupata haki. Kwa hiyo nafikiri wafanya maamuzi wataliona hilo baadaye, lakini kuna ada ya kukata rufaa kubwa tu. Sasa mtu usiporidhika na maamuzi ya kamati ya rufaa, ama unarudi nyumbani tu, unaacha, unatumikia adhabu. Kama ni kulipa faini unalipa, kama ni ile adhabu ya kufungiwa unabaki ukiwa umefungiwa. Lakini kuna nafasi nyingine unakwenda Court for Arbitration for Sport, yaani inaitwa CAS, Court for Arbitration for Sport. Hii Court for Arbitration for Sport ipo Uswizi huko Ulaya huko, na kenyewe kuna ada kubwa tu ya kwenda kule. Mara ya mwisho ilikuwa ni kama dola 3,000 hivi ili ukate rufaa kwenda CAS.
Ili ukate rufaa kwenda CAS unalipa hiyo, na mara nyingi hakuna Mtanzania ambaye ameshawahi kwenda kule, na nadhani kutokana na gharama, kutokana na gharama. Kwa hiyo CAS ndio chombo cha mwisho cha juu ambacho kinatoa maamuzi dhidi ya maamuzi yanayofanywa kwenye kamati za nchi husika wanachama wa FIFA. Lakini pia ukiachana na huu mfumo, tumeambiwa kwamba swala la mpira haliendi mahakamani. Lakini ni kweli kanuni zimewekwa hivyo na katiba ya TFF imewekwa hivyo, lakini haimaanishi kwamba huwezi kwenda kabisa mahakamani. Haimaanishi hivyo, ingawa watu wamekuwa wakilitafsiri vibaya. Kuna kesi moja ya Michael Wambura dhidi ya TFF ambayo mimi nilikuwa wakili. Tulikwenda mahakamani, lakini hatukwenda mahakamani, nimwakilisha mahakamani. Sikumwakilisha mahakamani katika dhana kwamba tunaupeleka mpira mahakamani. Hapana. Judicial review. Judicial review nafikiri kama kuomba, kama sio mapitio ni marejeo, sijui Kiswahili chake. Tuliomba judicial review. Sasa judicial review ni nini? Judicial review ni kuiambia mahakama kwamba sawa, huku nitokapo kuna utaratibu wetu tumejiwekea wa kupeana haki kwa misingi 1, 2, 3, 4. Misingi ya haki inafahamika. Mtu apewe nafasi ya kujieleza, sheria zao wenyewe zifuate na kuwepo na haki kweli. Kwa hiyo mahakama inachokiangalia ni kuangalia kama zile kamati zimetenda tu, zimefanya kile ambacho walitakiwa kufanya. Sasa wakikuta hawakufanya kile walitakiwa kufanya, ndio mahakama inasema tunatengua hayo mlioyaamua, ama nendeni mwanze upya au mwache huyu mtu huru. Kwa hiyo ndicho wanafanya. Remedy katika judicial review ni kutengua maamuzi yaliyofanywa kinyume na misingi ya kihaki na zile kamati za chini. Kwa hiyo hiyo nafasi ya kwenda mahakamani kwa judicial review ni nafasi sahihi kabisa. Ndio maana hata katika maisha ya kawaida mfumo wetu wa sheria kuna vyombo vinatenda haki lakini sio mahakama, ni quasi judicial. Yaani vina mamlaka kidogo ya kutenda haki lakini sio mahakama. Lakini tumeviachia vifanye hivyo. Na huwa vikikosea watu wanaenda mahakamani sio kwa rufaa, sio kwa revision, ni judicial review. Judicial review. Kwa hiyo hata mambo ya mpira mtu akishindwa kwenye kamati husika na kamati husika ya rufaa, mimi nadhani remedy bado ya kwenda mahakama kuu kwa judicial review ni njia sahihi kabisa na haitachukuliwa kwamba mtu amepeleka mpira mahakamani. Dhana ya kupeleka mpira mahakamani kwa mfano mtu anasema kwamba nimepangiwa kucheza kituo fulani, kwa hiyo naenda mahakamani kuzuia ligi siendelee mpaka masuala yangu yasikilizwe. Sasa hapo umepeleka mpira mahakamani. Au uchaguzi wa TFF unafanyika, wewe unaenda mahakamani kuzuia ili mchakato wa usaili uanze upya. Hiyo sasa ni kupeleka masuala ya mpira mahakamani. Lakini kwenda mahakamani kuiambia mahakama kwamba kamati zetu hazijafuata kile ambacho walitakiwa kufuata katika muktadha wa judicial review, hiyo si kupeleka mpira mahakamani. Kwa hiyo kwa upande mmoja huo ndio ufafanuzi sasa kwamba mpira hauendeji mahakamani. Lakini pia ndugu mtangazaji, umeniulizia kuhusiana na nafasi ya mawakili. Nafasi ya mawakili ipo kabisa. Kwa mfano katika kanuni za TFF wanaruhusu uwakilishi. Kwa mfano mtu akiwa na swala lake mbele ya kamati ya maadili, huyo mtu anaruhusiwa kwenda na wakili. Kwa sababu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wale na wao ni wanasheria au ni mawakili. Mtu akiwa na swala lake mbele ya kamati ya nidhamu pia anaruhusiwa kwenda na wakili. Na hizo kamati nyingine, hadhi ya wachezaji na kadhalika. Kwa hiyo pia nafasi ya mawakili kuwasaidia litigants au wanaopeleka mashauri mbele ya vyombo vya haki vya mpira, mawakili wana nafasi hiyo kuwasaidia hao watu ili waweze kujitetea, waweze kupata haki mbele ya vyombo hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ndio ufafanuzi ndio huo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.